Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Taarifa ambazo sio nzuri sana kwa wanasimba zimenifikia, ambapo striker wao Meddie Kagere naye amekumbwa na majeraha ambayo atamweka nje kwa kipindi ambacho bado hakijaainishwa na daktari wa klabu hiyo ya soka ya Simba Yasin Gembe. Kagere ambaye alicheza akiwa na majeraha ama akiwa na maumivu katika mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar na kufanikiwa kufunga bao moja, amepata majeraha hayo ambayo inasemekana ameyapata katika timu yake ya taifa ya Rwanda ilipokuwa ikicheza mchezo dhidi ya Seychelles ambao walifanikiwa kushinda kwa mabao 7-0. Akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Yasin Gembe, daktari wa klabu ya soka ya Simba, amesema kuwa katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, Kagere alilazimika kucheza kutokana na kocha Patrick Aussems kukosa option ya kutumia forward mwingine yoyote ndani ya klabu ya soka ya Simba, hivyo ilimlazimu Kagere kucheza mchezo huo wakati bado ana maumivu ambayo ni maumivu ya nyama za paja aliyoyapata kwenye mchezo huo wa kimataifa kati ya Rwanda dhidi ya Seychelles. Kwa hiyo tunavyozungumza hivi sasa, Kagere anaendelea kufanyiwa vipimo mbalimbali kuona ukubwa wa injury ambayo ameipata katika mchezo ule uliopita na kuona jinsi gani anaendelea kuanza matibabu na ili kurejesha utimamu wake wa mwili katika kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Habari hii imeibua wasiwasi mkubwa kuelekea mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo Simba itawafuata Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba kule mkoani Kagera katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaopigwa wiki inayofuata. Kwa hiyo hii sio habari njema sana ukizingatia klabu ya soka ya Simba imeendelea kuandamwa na majeruhi. Ni hivi juzi tu Wilker da Silva Henrique amerejea akitokea kwenye majeraha ambayo alimweka takriban mwezi na siku kadhaa nje, lakini pia tunazungumza kutokuwepo kwa nahodha wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco ambaye na yeye tangu mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Azam FC majeraha yameweza kumweka nje. Lakini sio hivyo tu, tukiachana na Kagere ambaye ameumia kwenye siku kadhaa zilizopita dhidi kwenye timu ya taifa ya Rwanda, tunamzungumza mtu kama Deo Kanda ambaye na yeye anakosekana kwenye kikosi cha Simba kutokana na kuwa na zile minor injury ambazo amezipata kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hii ndo hali halisi inayoikumba kikosi cha mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hii itakuwa ni disappointment kubwa sana kwa mwalimu Patrick Aussems, kwani moja kati ya watu ambao wamekuwa na consistency uwanjani ni Meddie Kagere kuanzia msimu uliopita ambao aliweza kuwasili kwenye klabu ya soka ya Simba. Ameonekana kuwa ni mtu mwenye consistency ya hali ya juu, ukiacha uwezo wake wa kuperform uwanjani, lakini pia ule utimamu wake wa mwili wakati anaitumikia Simba. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni habari mbaya kwa Patrick Aussems na wanasimba, kwani moja kati ya watu ambao walikuwa wanawategemea ni Meddie Kagere kuweza kudeliver kile ambacho mwalimu anakitarajia pamoja pia na mashabiki wanakitarajia, ukizingatia msimu huu ameshacheza mechi mbili tu, lakini amefanikiwa kufunga mabao matatu na kiongoza ile orodha ya wachezaji ambao ni wafungaji katika ligi kuu soka Tanzania bara. Pia alifanikiwa kuibuka mchezaji bora wa mwezi Agosti wa ligi kuu soka Tanzania bara na akaweza kuzawadiwa kitita cha shilingi milioni 1 kutoka Vodacom. Kwa hiyo ni major blow kwa mwalimu Patrick Aussems, ukizingatia pia hawezi kumtumia mtu kama Deo Kanda ambaye pia amekumbwa na majeraha. Pia John Raphael Bocco naye amekumbwa na majeraha. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba lina injury, tunaita injury crisis kutokana na kukosekana kwa watu hawa muhimu ambao mwalimu Patrick Aussems alikuwa akijaribu sasa kuanza kutengeneza ile combination kwenye eneo lake la ushambuliaji. Lakini yote kwa yote kuna wachezaji wengine wengi ambao wanaweza kutumika kutokana na kukosekana kwa watu kama hawa kina Deo Kanda na Meddie Kagere ambao watakosekana. Hatujui uwezo wao wa kuendelea kukaa nje utakuwaje, lakini watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar kama alivyoeleza Daktari Yasin Gembe. Kwa hiyo Tuone jinsi mwalimu ambavyo atatumia uwepo wa wachezaji wengine kwenye kikosi. Hapa tunazungumza Simba ina utajiri wa watu wengi, lakini hasa kwenye safu ya kiungo. Kwa hiyo pengine anaweza akawatumia watu wengine kama kina Ibrahim Ajib kwenye eneo la ushambuliaji akipartner labda na Wilker da Silva kwenye mchezo utakaokuja, kwa sababu so far atalazimika sasa kumkosa Meddie Kagere. Kama mechi iliyopita alilazimisha kucheza kwa Meddie Kagere japo alikuwa na injury, sasa mechi hii si atalazimika kumkosa hata utumikia mchezo kabisa. Lakini so far tuendelee kuombea Mungu aendelee kurecover vizuri pamoja na nahodha wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco, Deo Kanda, Meddie Kagere na wengine wote ambao injury zao ziko muda mrefu, wengine muda mfupi. Tuendelee kuwaombea waendelee kurecover vizuri ili warejee kwenye kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa sababu klabu hiyo inawahitaji. Lakini pia naona uhitaji wa Simba kwenye dirisha dogo la usajili, Simba itatakiwa iingie sokoni kuweza kutafuta central striker mwingine wa kusaidiana na maforward waliopo. Tumeona Simba imekuwa haina makali sana kwenye forward line kutokana pengine na injuries ambazo ni vitu unpredictable vinatokea kwenye michezo, lakini ukipata nafasi ya kusajili kwenye dirisha dogo itabidi ufanye hivyo ili uweze kurejesha kikosi kwenye balance ambayo inatakiwa, au sio? Niachie comment hapo chini, wewe unazungumziaje hili suala la kukosekana kwa wachezaji hawa muhimu ndani ya kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club, au sio? Yes, mwisho kabisa ningependa kukujulisha ratiba ya michezo ya barani Ulaya ambapo leo kama tunavyojua ligi kuu imesimama, lakini michezo mbalimbali itachezwa barani Ulaya kwenye ile ligi mbalimbali, ligi kuu pendwa kule barani Ulaya, au sio? Tukianza na michezo ambayo itavuta hisia nyingi za mashabiki, West Ham United watacheza na Man United, hiyo ni kesho. Granada dhidi ya Barcelona, hiyo ni kesho. AC Milan dhidi ya Inter Milan kule Italia, wakati Atletico Madrid watacheza na Celta de Vigo. Man City watacheza na Watford, hii ni leo, wakati Chelsea na Liverpool ni siku ya kesho kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Mwisho na kuacha na picha hii, Callum Hudson-Odoi miaka kadhaa iliyopita alikuwa ni ball boy katika uwanja wa Stamford Bridge, lakini leo amesaini mkataba mpya ambao utamfanya kuwa ni kijana anayelipwa zaidi pauni 200,000 katika klabu ya soka ya Chelsea. Usikate tamaa kwenye ndoto zako, usio? Mimi naitwa Azar Ali, hii ni Azarsports. Muchas gracias.